Mpendwa mtazamaji, siku ya Alhamisi, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tunalolipata kutoka katika Injili ya Luka sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 11. Nitaisoma. Makutano walipomsonga Yesu wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliopata, na kadhalika Yakobo na Yohane wana wa Zebedayo, waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, ulishawahi kupata nafasi au bahati ya kujiliwa na Yesu Kristo katika maeneo yako ya kazi wakati umekata tamaa? Ulishawahi kupata bahati ya kujiliwa na Yesu Kristo katika eneo lako la biashara wakati mambo hayaendi vizuri? Umeshawahi kujiliwa na Yesu Kristo katika eneo lako au katika familia yako wakati kila kitu kimeharibika, hujapata kile ulichokuwa unakihitaji? Yesu Kristo katika Injili ya Luka anamwendea Simoni, yani Simoni amepata majilio ya Yesu Kristo alipokuwa anavua samaki, na usiku wote alikosa samaki. Na alipokosa samaki usiku wote, ndipo akaamua kutoa nyavu zake, yeye na washirika wake wakaanza kuzisafisha zile nyavu. Na Yesu Kristo katika mpango wa Mwenyezi Mungu aliokuwa nao wa kuweza kutafuta timu ya mitume 12, alijua wazi kabisa ndani ya Simoni Petro Mwenyezi Mungu ameweka kusudi kubwa kwamba yeye ndio atakaye kuja kuwa baba mtakatifu wa kwanza na kiongozi wa wale mitume. Ndio maana alipotoka Nazareti moja kwa moja alifika pale Kapernaumu katika nyumba yake. Na wataalamu wa maandiko matakatifu na wale wanahistoria wanasema kwamba Simoni Petro alimpokea Yesu Kristo nyumbani kwake, na ndio maana akamponya yule mama mkwe. Lakini alimpokea Yesu Kristo akaondoka, akamwacha Yesu Kristo, akaenda kuvua samaki. Alipoenda kuvua samaki, amemwacha Yesu Kristo, ndipo alipokosa samaki usiku ule. Matokeo yake asubuhi akaishia kusafisha zile nyavu. Yesu Kristo huwa anatujia katika maanguko yetu. Yesu Kristo anakuja nyakati mambo yameharibika. Yesu Kristo anakuja wakati mipango yetu yote imeharibika. Majilio, anakuja Yesu Kristo katika maisha yetu. Alipofika pale akamwambia Simoni Petro, nipatie mtumbwi wako, nipatie boti yako, nataka niweze kuitumia kuweza kuwahubiria watu neno la Mwenyezi Mungu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Huyu Simoni Petro alikuwa na moyo wa ukarimu wa kuweza kutoa. Nimekuwa nikiwaambia watu mara nyingi sana, anapokuja mtu ambaye ni mgeni mbele zako, anahitaji, mpatie kile ulichokuwa nacho. Utasa wa baadhi ya mambo ambayo umekukumba katika maisha yako huwa unafutwa katika kuweza kutoa. Ibrahimu Aliwapatia chakula wale malaika wawili, hakujua kama ni malaika, alitoa chakula akawakaribisha, akawapatia chakula, ingawa alikuwa hana mtoto. Wale malaika walivyoondoka huku nyuma, Ibrahimu akapata mtoto. Tunakutana na Simoni Petro, utasa umemkuta usiku mzima hajavua samaki, lakini alipoombwa na Yesu Kristo kama ninaomba nitumie chombo chako, alitoa. Mara nyingi sana katika kushindwa kwetu tunakuwa wagumu, hatutaki kuweza kutoa vitu kwa wenzetu, tuwasaidie wenzetu, tunakuwa wagumu, hatutaki. Na ndio maana utasa umeendelea katika safari ya maisha yetu. Simoni Petro alitoa chombo chake na Yesu Kristo akatumia boti ile katika kuweza kuwahubiria watu. Ingawa Yesu Kristo alitumia boti ya Simoni Petro kuweza kuwahubiria watu na kuweza kuwaponya watu, Simoni Petro aliondoka kwenye ile boti akaendelea kusafisha nyavu, akawa ameshikilia nyavu, hataki kusikiza neno la Mwenyezi Mungu. Na hii ndio inayotokea sana katika ibada zetu, katika nyumba za ibada. Wakati neno la Mwenyezi Mungu linapoendelea, Yesu Kristo anahubiri neno la uponyaji, watu wanapokea. Kuna watu wengine utakuta wameshikilia nyavu, yuko huko anawaza mipango yake tu. Mwingine ameshikilia simu anachati, mwingine anafanya shughuli zake, au unamkuta mwanakwaya ndio anaandika mashairi wakati neno la Mwenyezi Mungu linasomwa. Usisahau neno la Mwenyezi Mungu li hai, na neno la Mwenyezi Mungu ni upanga unaokata kweli kweli, na kila neno la Mwenyezi Mungu analoleta katika ibada, kama alivyozungumza katika Isaya ile 55 kuanzia aya 10 mpaka 15, amesema neno lile Mwenyezi Mungu analiachilia lije kwetu, manake ni neno ambalo analipanda ili amelileta ili lije lizae. Usipokuwa makini kulisikiza neno la Mwenyezi Mungu wakati mahubiri yanapoendelea, wewe umeshikilia nyavu zako, una mawazo huko, umeama huko kwenye biashara zako, utapishana na neno la Mwenyezi Mungu, hutakuwa na uhai, utasa utaendelea katika maisha yako. Yesu Kristo akasema alikuwa na mpango na Simoni Petro. Alivyoona kwamba bado ameshikilia zile nyavu, alimwambia Simoni Petro, njoo tweka mpaka kilindini ukavue samaki mchana. Tunamsikia Simoni Petro anamwambia, anasema mimi ni mzoefu katika kazi ya kuvua samaki. Mchana huwa tuvui, tunavua samaki usiku tu ndio tunapata samaki wengi, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Ingawa alikuwa ameshikilia nyavu, alikuwa anasikiza neno. Akasema kwa neno lako nitazishusha nyavu. Je, katika mafanikio yako ya kwenda kushusha nyavu zako, ambayo ndio chombo chako cha kuweza kufanya upate mafanikio yako, umeshusha kwa neno la nani? Umeshusha kwa neno la Yesu Kristo? Katika mipango yako ya kibiashara, oh, biashara fulani inalipa, sio ukalime matikiti yanalipa, fanya biashara ya kuku inalipa. Umefanya hiyo biashara kwa neno la nani? Oh, nilimsikia tu kwenye mitandao. Kwa sababu ulisikia kwenye mitandao, sio neno la Yesu. Ndio maana aidha umefanikiwa au umeshindwa. Lakini katika wazo uliokuwa nalo la kufuga kuku, la kufanya kazi hii, la kufanya biashara hii, la kufanya shughuli hii inipatie kipato, ungepiga magoti kumsikiza Yesu kwa neno lake, ungezishusha hizo nyavu, ndipo ungepata hati katika kipindi ambacho watu wote wanasema ni ukame, wewe ungefanikiwa. Huyu Simoni Petro alishusha nyavu kipindi kigumu cha mchana. Angalia matokeo, akapata samaki wengi, hata zile nyavu zikataka kuweza kukatika, wakawapungia washirika wao. Kwa neno la Yesu. Kwa neno la Yesu tutapata mafanikio. Kwa neno la Yesu, nyakati ambazo watu wengine wanasema kama ni kipindi kigumu, sisi kitakuwa ni kipindi cha neema. Neno la Yesu lina nguvu kubwa sana. Ndipo basi pale Simoni Petro akaenda kwa Yesu akamwambia, ondoka kwangu, mimi ni mdhambi. Ondoka kwangu, mimi ni mdhambi. Yesu akamwambia, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Na baada ya hapo alipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, akaacha vyote akamfuata. Hapa ndipo Yesu Kristo alipomfunga Petro kwamba hatavua tena samaki. Kazi yake ikawa ni kuvua watu. Na siku moja alipojaribu kwenda kuvua tena samaki hakupata kitu. Usije hata siku moja ukaingia katika mahusiano ukampata mtu ambaye Yesu Kristo alishamfunga kwamba hutakuwa unavua samaki, wewe utakuwa unavua watu. Usije ukaingia kufanya biashara na mtu ambaye yeye kazi yake ni mtu ambaye Yesu Kristo alishamfunga, ile jambo halitafanikiwa. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.